Bila shaka karibu tena kwenye sehemu ya pili ya kipindi hiki Elewa Sheria. Mambo yamechacha moto hapa kwa sababu mambo ya mahakama huwa yakianza kushika moto, basi jua hutamkosa Danstan Omari akiwa hapo ndani akiweza kuwazungumzia masuala mbalimbali. Lakini leo hii tuko katika darasa la Elewa Sheria kuweza kumfahamisha mwanafunzi wetu masuala mbalimbali yanayozungumzwa katika mahakama. Manake juzi tuliweza kusikia kikao kizima cha dakika karibia ama masaa matatu ambapo tuliwaona majaji wa mahakama ya kuu wakizungumzia uamuzi ule wa makatibu waandamizi, mmoja akisema kwamba mimi naunga yale yaliyotolewa katika mahakama ya leba, huyu akisema mimi nakataa, I stay the orders. Wengi wakabaki kwamba hawaelewi kinachofanyika na hawafahamu, lakini leo tunakuelewesha na kuweza kukufahamisha yote yanayozungumzwa mahakamani. Taka turudi katika stay orders ama conservatory orders ambazo zipo. Tunaona kwamba hizi orders nyingine zinakaa zaidi hata miaka miwili, hata miaka 20. Ni wakati gani kama hivi turudi katika hali halisia ya kesi ya mswada wa fedha ama sheria ya fedha mwaka 2023? Kumepeanwa hizi hifadhi, maagizo ambayo yamehifadhi baadhi ya mambo yabaki vile yalivyo kwa sasa. Yanaweza kutumika mpaka lini? Na sheria, serikali itarudi kutumia sheria ipi?
Sheria inasema kwamba zile interim orders kisheria zinafaa kuexpire within 14 days. Lakini judge anaweza peana zile order akisema kwamba until the determination of the main suit, ya kwamba hizi order zitakuwepo mpaka kesi itakapomalizika mwisho. Iwapo ametoana zile order ya kwamba mpaka mwisho wa siku 14 rudi peana wale wengine makaratasi, alafu tuta argue tuone kama tuta extend zile order ama hatutaziongeza nguvu. Kwa hivyo inategemea jaji amesema kivipi. Jambo la kwanza ni siku 14. Jambo la pili ni kwamba baada ya siku 14 watarudi wabishane. Jaji ataongeza zile masiku ama ataondoa. Kwa mfano, ule jamaa alienda pale na akadanganya kila kitu. Huu mwingine anapoleta makaratasi, jaji anaangalia anasema, wewe nimeondoa hizi orders. Ama kwa mfano uliona Profesa Githu Muigai akiambia mahakama kwamba hizi orders zitalemaza taifa.
Orders, naam.
Iwapo jaji angekubali, angevacate those orders. Ndio ile inaitwa vacation. Ama anaweza fanya kitu kinachoitwa variation. Akasema kwamba nitawaruhusu hizi mbili lakini nitawanyima zile tatu. Ile ni variation ya court orders. Ama ana vacate, anaziondoa zote, ama anazi extend. Kwa mfano, sababu Wakenya wana haja kuelewa Finance Act imeenda vipi. Yule jaji alipeana order za mwanzo ex parte, akaambia mtata serve kuja, wale wakaja bishana. Walipobishana akaongeza zile order mpaka atakapotoa uamuzi wake. Alipotoa uamuzi wake alisema kwamba haondoi zile order, lakini ameleta jambo jipya. Ametuma ile file iende kwa CJ kwa kitu kisheria kinachoitwa empanelment. Kidogo nigusie hilo sababu Wakenya wengi nikiwa pale watu walikuwa wanauliza, sasa hii empanelment ni panel ya milango ama nini?
Inamaanisha nini?
Katika sheria inasema kwamba iwapo kesi inayoletwa mbele ya jaji mmoja inazua maswala mazito makali yanayohitaji akili ya majaji wengi, sababu mahakama vile ilivyo katika ile inaitwa High Court, jaji ukaa mmoja, hawezi kaa wawili ama watatu. Kwa hivyo yule jaji atatuma ile file kwa Chief Justice. Chief Justice atateua majaji, aidha majaji watatu ama majaji watano ama majaji saba. Lakini kumbuka, uamuzi watakaotoa hauwi mkubwa ama mdogo na uamuzi wa jaji mmoja. Wote ni uamuzi wa High Court. Basi wale majaji wataketi na kusikiza. Kwa mfano, muliona katika BBI jaji mmoja alisikiza akaituma kwa Chief Justice, Chief Justice akaweka majaji watano katika High Court. Ikatoka ikaenda kwa Court of Appeal, majaji saba wakaketi pale.
Ikatoka pale ikaenda Supreme Court, majaji 7 waliketi pale, na kule ndio mwisho. Kwa hivyo ile ndio empanelment. Zile order za ule jaji zitakuwa hai. Iwapo wanataka kuziondoa, wataruka kwenye Court of Appeal, mahakama ya rufaa. Ile mahakama ya rufaa ina nguvu za kuondoa zile order za High Court, na ikasema kwamba hili swala sisi tumeona Finance Act inalemaza taifa, wacha liendelee. Kwa hivyo hizo ndizo taratibu za hizo conservatory orders. Mara nyingine Wakenya mmeshuhudia, kwa mfano makesi za succession, watu wamekufa, unaona nyumba mali yamekwama, mijengo imekwama, mashamba yamekwama, watoto hawaendi shule. Sababu gani? Kuna zile order zinazoitwa status quo. Kwa mfano wale waliokuwa wanajenga gorofa, gorofa imefika gorofa ile imefika gorofa ya 50, wamekosana, wameenda kotini.
Ya nne ama ya tatu.
Koti imesema mtu asionekane hapo, ule ujenzi utasimama. Magofu Kenya mzima unayoona yamesambaa kila mahali. Pili, kuna jamaa ambaye amekimbia, amenyakua shamba lako. Yeye ameenda pale, ametoa certificate gushi, anasema kwamba shamba ni lake. Mahakama inasema status quo. Ile status quo ina maana yeye atabaki na lile shamba lako, yeye atabaki na lile gari lako, yeye atabaki kuvaa ile tai yako, na kila mtu anaijua ile tai ni ya Omari, enyewe ile tai ni yake. Lakini sababu kuna status quo, ule aliyekuwa na kile kitu ndiche atakayekuwa nacho mpaka mahakama iondoe. Kwa hivyo zile oda saa zingine ni za kulinda na saa zingine zinakuwa hatari danger, zinaharibu, sababu watu wameumia, watu wamekufa. Kwa mfano ukiangalia masuala kama ya mazishi, mtu ameenda kotini, kuna mazishi iko pale, mwili uko mochari fulani. Sasa jamaa pale kinyangarika ametoka mahali fulani, anasema mimi ni bibi, mimi ni bwana. Basi inasema kwamba ule jamaa azitolewe pale, asizikwe mpaka hii kesi imesikizwa. Ile kesi imechapa miaka 7 ndio maamuzi yanapotolewa. Basi lazima ule mwili utakaa pale, gharama ya maiti, gharama ya ile emotions na majuto kwa familia, watu wanaumia. Kwa hivyo zile oda saa zingine zinaweza saidia na saa zingine zinaweza kuwa ni kikwazo kikubwa katika kuleta haki katika Wakenya.
Tumeona saizi pia mahakama imekuwa ikisukuma masuala ya arbitration na vile vile ikisukuma masuala ya mediation badala ya kwenda mahakamani, ikizungumzia pakubwa mirundiko ya kesi. Hizi zina maana gani? Hizi ni mahakama nyingine zinabuniwa ama hizi ni mahakama za uwiano tu, mnakaa chini nyinyi wenyewe mlokosana mnaelewana, ama hakuna jaji wakati wa kufanya kesi za uwiano?
Wakenya walipopiga kura za referendum na kutengeneza katiba, waliweka kipengele cha 159 cha kikatiba ambacho kinasema kwamba alternative dispute resolution mechanisms form part and parcel of the Kenyan law. Hizo ni mediation, negotiation, arbitration, mazungumzo ya wazee na kadhalika. Ukiangalia kesi kama za commercial transactions, mara nyingi katika zile agreement, wale ambao wanauziana na kufanyiana kazi wanaandika kwamba iwapo kuna mzozo wa kutokubaliana tutaenda kwa arbitrator. Huwezi enda mahakamani kama kuna clause kama hiyo, utarudishwa kwenye ile mediation. Iwapo wamesema wataenda arbitration ama negotiation, utakwenda pale. Kwa hivyo kesi nyingi za commercial sasa zinaelekea kwamba sababu ni kujaribu kuhifadhi ile relationship, sababu hawa wamekuwa wakifanya biashara mara nyingi. Pia kesi za familia, kuna family, kuna children's court mediation, annex mediation, kuna family division, sababu hawa ni watoto wa baba na mama, hawa ni ndugu wa familia moja, kwa hivyo ni familia. Ili kulinda ile uwiano wa familia, mnaambiwa kwamba nenda mediation. Wale wanaofanya mediation ni watu ambao wamesomea mediation, mara nyingi ni mawakili, mara nyingi ni professionals.
Sababu inategemea mediation ya nini. Kama ni shida za wenye vyombo vya habari, watakaokaa katika ile bodi ni watu wenye ujuzi ya mambo ya vyombo vya habari na utangazaji. Kama ni watu wanaangalia mambo ya construction, wanaokaa pale ni maarchitect, ni wale ambao ni mainjinia katika ile arbitration. Kama ni swala la kimedical, basi wale ni madaktari na wenye ujuzi wa yale. Kisha wanapitisha kitu kinachoitwa award. Wale arbitrators, kuna entity, kuna kitu, kuna njia zao wametengenezwa. Kuna wale wa Law Society of Kenya wako pale, kuna ile entity ya arbitration iko pale, na kuna judiciary. Basi wewe unafika pale unaambiwa orodha ya wale judiciary imeapprove kwamba ni mediators, chagua watu ni 10. Unasema mimi natafuta Omari, mimi huo Omari simtaki, mimi nataka Yeri. Basi mnaelewana, mnaenda pale. Ile arbitration ikiletwa, yale mazungumzo yakiletwa, basi yale mazungumzo yanakuwa adopted kama judgment ya koti, na ile sasa huwezi bishana, itakuwa na nguvu, ni kama kesi ilisikizwa. Kwa hivyo ni njia moja ya kuondoa mrundiko wa kesi katika mahakama zetu.
Na tunaposonga mbele pia, wakati watu wanapoleta hizo, wanapokuwa awada kwa kutoka kwa hizi bodi nyingine zinapokutoka katika majopo haya zikiletwa katika mahakama na kuwa sasa ni uamuzi wa mahakama, ni wakati gani ambapo unaweza enda kata rufaa? Kwanza rufaa ni nini? Rufaa unaweza ikata wapi? Lazima rufaa tu ukaikate katika mahakama ya rufaa?
Kitu kinachoitwa rufaa, kuna rufaa ambayo inaitwa appeal na kuna rufaa, sina jina la kizungu la Kiswahili, ambayo inaitwa revision. Hizo ni mbili, hizo vitu tofauti. Revision tuanzie, sababu ndio rahisi. Umeenda pale, jamaa ameshtakiwa, umeomba bail, ameambiwa bail, huyu jamaa nywele yake ni refu huyu, na kiatu amevaa kimetoka sole, 100 million cash bail. Unaandika barua ya revision kwa High Court, sio appeal. Unaambia High Court i-revise. Ile High Court itaangalia na iseme milioni 100 ni juu zaidi, huyu jamaa achiliwe na shilingi 10. Hiyo ni revision ya kwanza. Kuna kitu kinachoitwa review. Review ni kwamba wakati kesi ilipokuwa inasikizwa, kuna ushahidi fulani hukuwa nao, sasa umegundua kuna ushahidi. Ule ushahidi unauleta kotini, unaambia mahakama, maamuzi yako kama ungekuwa na hii ungefanya review. Basi mahakama inasema wacha tu review. Mwisho kuna appeal, kutotosheka na uamuzi wa koti. Tuangalie kwenye civil matters, maamuzi yametolewa pale, wewe umeambiwa utoke kwenye shamba, sijui nini, umeambiwa gari si lako, basi hujatosheka, unaenda appeal kwa the higher court. Kama ni magistrate alisema, unaenda appeal kwa high court. Usipotosheka, unaenda appeal kwa court of appeal. Kama ni constitutional question, una nguvu za kwenda appeal mpaka Supreme Court. Lakini kesi nyingi zinaishia appeal pale kwenye high court. Kwa mfano kwenye court of appeal. Kwa mfano kwenye election petition. Election petition za ma MCA unaanzia magistrate. Ukishindwa unaenda high court. Uamuzi wa high court ndio mwisho. Hautaenda court of appeal. Maamuzi ya speaker ya MP unaanzia high court. Ukishindwa unaenda court of appeal. Usipotosheka utakwenda kwenye Supreme Court kama unaleta constitutional. Kwa hivyo hizo ndio zinazoitwa appeals, review na revision katika sheria. Na iwapo zitaenda through zile maamuzi yale yatafanywa kitu kinachoitwa variation. The orders are zinakuwa variation inafanywa pale. Kwa hivyo sasa ile order uliopewa inaondolewa ama inaongezwa kulingana na maamuzi ya review appeal. Na iwapo ile appeal itafaulu kwa criminal court, sababu wengi wa watu wanajua hivi, unaweza fungwa miaka 10 magistrate, Ukafanya appeal, ila appeal ikakuja kusikizwa ushamaliza miaka. Kwa mfano, nimekuwa na my clients ambao wamefungwa miezi 3. By the time tunamaliza kutengeneza makaratasi, jamaa amemaliza kamiti yako nyumbani. Bado ile appeal itasikizwa. Sababu ile conviction ni condemnation. Hutapata certificate of good conduct kama una conviction ama kule kufungwa. Lazima uappeal ukuwe cleared. Kama kuna fine ulilipa itarudishwa iwapo utafaulu. Lakini kuna danger, hatari bin danger. Unaweza fungwa miezi 3 ukaappeal, mahakama ya juu ikasema huyu jamaa alihurumiwa, tumpe miaka 30.
Anafaa ongezewe kifungo na ifike na waambue hii hatuwezi kusikiza, inakuwa striked out ama dismissed. Hizi mbili tofauti yake ni zipi? Si kitu kimoja hiki?
Vitu za striking out ni kwamba wewe umeenda pale bila chochote kile cha sheria. Wewe ni vile tu hujaitwa jina mbaya linaitwa busy body. Ulichoweka pale hakifiki, hii ni hot air, inakuwa struck out.
Si hot air.
Ile kesi yako inatupwa sababu hata isikizwi, haijafikia kiwango cha kufanya kusikizwa.
Kusikiza.
Kwa hivyo ushahidi wako ni ovyo, ndio maana unaitwa hot air, unakuwa struck out.
Na dismiss.
Dismiss wakati application yako haijakubaliwa. Mahakama ina lugha safi, haitumii lugha ya matusi. Inakwambia, kuna mahakama wale watakwambia your application is declined. Mwingine atakwambia your application has no merit. Mwingine atakwambia it is dismissed. Kwa hivyo zote zile ni uamuzi kwamba hukufaulu. Na katika ile hukufaulu, kama ni kesi za civil, huenda ukapigwa gharama ile zinaitwa costs. Na usikize leo ndio nimeona aha, wale watu wako pale Mombasa waliniambia nikikuja hapa niwasalimie, nimewasalimia. Lakini sikiza, kotini unapokwenda na wewe ni mtu wa makesi ovyo ovyo, kuchukua watu kotini, unashtaki kila mtu, utapigwa gharama costs. Na ile gharama saa zingine unaweza pigwa gharama ya zaidi ya shilingi milioni 20 kulingana ni watu gani ulichukua mahakamani.
Ni katika masuala hayo ya gharama, nimeona mmoja alishtakiwa na akapewa ushindi na anasema anaenda kuchukua ng'ombe za mwenye alimshinda kwa sababu kuhusiana na masuala hayo hayo.
Basi uliona ile.
Lakini kuna wakati ambapo unahisi kwamba kesi yangu imeondolewa na nataka kuileta tena upya. Je, hili tamko ambalo wenyewe wanaliita suit restatement, je, kuna uwezo wa kurudisha tena kesi?
Kuna kesi ambayo iliondolewa kwa sababu ya lack of prosecution. Wewe ulifile kesi ukaenda ukakuwa mgonjwa. Kesi inaitwa kila siku, hauko. Ile kesi ikakuwa dismissed. Unapopona unarudi na kuonyesha mahakama kwamba mimi nilikuwa mgonjwa hii miaka yote, ama nilifungwa, nilikuwa jela, sasa nimerudi, niko tayari kuendelea ile kesi. Ile kesi unafanya to reinstate it. Pili, kesi ilitupwa ama maamuzi kesi ilitupwa bila wewe kuarifiwa. Ule jamaa alienda peke yake akajificha akafanya ile kesi, wewe unakuja kujua maamuzi, unarudi na kusema hii kesi irudishwe tusikizane. Kwa hivyo ile itategemea ni sababu zipi unataka ile kesi irudishwe.
Naam.
Lakini wengi watu, kama kesi imesikizwa pande mbili na uamuzi umetolewa, ule ambaye ni magistrate ama ni judge anakuwa kitu kinachoitwa functus officio. Yeye amemalizana, hawezi taja ile file aliposema wewe unafungwa miaka 9, wewe utaenda ku challenge hiyo kwenye High Court ama kwenye Supreme Court. Kwa hivyo huwezi rudi pale kumwambia hebu turudie ile kesi tena tuisikize, hakuna.
Hawezi fanya review.
Lakini review unaweza fanya kwa yule aliyesikiza ile kesi, lakini sio review ya judgment. Judgment ikishapeanwa ni mahakama iliyo na kiwango cha juu.
Swali wengine wanaliona rahisi na ambalo wamelizoea, cash bail na bond.
Cash bail ni wakati mtu anaposhtakiwa anaweka dhamana ya pesa.
Unafunga zile pesa kwa serikali, unatoka ufanye kesi yako nje.
Lazima iwe pesa, fedha taslim.
Fedha cash, ndio maana imeitwa cash. Alafu kuna ile inaitwa bond. Bond ni property. Kwa mfano title deed, logbook ya gari unaleta pale, ile gari inaangaliwa, inakuwa inafanyiwa evaluation, mahakama inaiona, alafu unaambiwa lete mwenye lile gari. Anasimama kotini na kusema kwamba mimi Danstan Omari nitamsimamia Yeri na namjua, tuna uhusiano fulani, tunafanya vipindi na yeye katika Elewa Sheria. Kwa hivyo akitoroka, mimi gari langu liende ama shamba langu liende. Wengi wa Wakenya, nisikize, sababu hili swala wengi wamedanganywa, wanaambiwa wewe twende mahakamani usimamie huyu jamaa, hata umjui. Unabeba title deed yako, unabeba share certificate yako, unabeba logbook yako, unakula kiapo kwamba iwapo atapotea basi shamba lako linauzwa, na linauzwa, na hata baada ya kuuzwa unaweza fungwa kwa sababu ulidanganya mahakama. Alafu kuna wale wanaitwa surety. Wale ambao wanakuja ama contact person wanasema kwamba sisi tunamjua huyu, iwapo atatoroka sisi tumemsimamia, basi hata wewe utakuwa mahakamani. Iwapo ule jamaa hatakuwa, basi itakuwa wewe utamleta, ama kile ulichosign kama ni shilingi 100,000 utapea serikali, utapeana. Kwa hivyo hilo ndilo tofauti kati ya surety, bond na contact person na bail.
Asante. Shukran sana. Huyo ndio mwalimu wetu wa darasa la Elewa Sheria. Ameweza kukufunza na kukuweza kukutoa masikio taka, kukudadavulia masuala mazima. Nichukue tu nukta ya mwisho. Usiende ukadanganywa ukasema kwamba naenda kuwa mdhamini wa mtu mahakamani na ila hali humfahamu na humjui, na ukaweka mali zako za thamani katika mahakama, kwa sababu utajipata huko katika kesi ile na utapoteza vitu vyako vya thamani. Lazima uwe na umakini kabla ya kuchukua hatua kama hiyo. Nikushukuru sana mwalimu kwa kuja darasani na kutufunza na kutuelewesha.
Nashukuru pia wale watazamaji wetu waelewa sheria, tunazidi kunoga na kufanya utafiti mzuri. Sisi tuko hapa kuwaelimisha Elewa Sheria na uelewe vizuri. Karo tumesema sasa tusiwaitishe karo kwa miezi mitatu, waje wote, lakini baada ya miezi mitatu kama hujai kuwa darasani, tutaangalia register, tutaangalia kama alimanzwa na ile register, alafu tutakufukuza.
Kama hana. Bila shaka na dola imepanda bei kwa sababu mwalimu analipwa kwa dola. Dola imepanda gharama sana. Kufikia hapo sina la ziada. Mimi nikutakie magharibi njema, usiku mwema, nikwambie kwa heri. Ubaki na wingi wa heri, masal kheri. Mimi naitwa Suleiman Yeri. Ali Manzo anakuja hapa na taarifa za KTN leo.